Unaingia mbele yangu dada yangu.
Nikamwambia nipige tobo ili pambana miguu.
Nikakuacha ukarudi kwenu.
Ah, mimi mechi nzima nakutafuta wewe kwa ukajaa. Mechi nzima nilikuwa nimemnuia huyu. Akajaa hapo katikati moja masaa saba.
Huyu hapa shaingia hapa mbele yangu.
Alafu nikaufuliza papo, nikamwambia nipige tobo, akabana miguu.
Haya, mkono fanya kidogo.
Nikamwambia basi naweka pembeni. Basi pale hii mechi yangu imeisha. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio makubwa ya event. Ilikuwa ni mashabiki dabi, mashabiki wa Simba Sports Club na Young African Sports Club.
Shusheni mic. Mic shusheni. Simu.
Na mafanikio ya kwanza ya event hii ni mwitikio mkubwa ambao Watanzania ambao ni mashabiki wa mpira, mashabiki wa vilabu hivi vikubwa viwili hapa Tanzania wameitikia siku ya leo.
Nyanto, shusheni mic kidogo.
Nianze kutoa pongezi kwa mashabiki wote ambao wamekuja hapa KMC Complex, lakini taarifa niliyokuwa nayo pia majumbani, namba ilikuwa kubwa kwelikweli ambao wamehudhuria kupitia
Fanya hivi kidogo
Jaza.
TV kwenye mabanda umiza.
mwanangu.
Kwa mara ya kwanza mechi hii imeandikwa, watu wamelipa hela kwenda kuangalia. Maana yake tulichokikusudia in terms of hamasa imefanikiwa kwelikweli. Leo umeona mashabiki wa Simba na Yanga wamekaa pamoja, wapiga selfie pamoja, wameenjoy football pamoja. Imetukumbusha kama vilabu hivi ni watani wa jadi, sisi ni ndugu, sisi ni marafiki.
Mtanange, kushoto kidogo.
Kinachotuunganisha dakika 90 zikishaisha, jamaa wetu inaendelea kama kawaida. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana wachezaji wa klabu ya Young Africans Sports Club. Leo hii kuna vitu viwili vimetokea hapa kama mmeviona vizuri. Kitu cha kwanza, Simba wameshinda kombe, Yanga ameshinda heshima. Mambo anayofanya Yanga nchi anafanya Yanga peke yake. Kipindi cha kwanza ilikuwa ni 11 dhidi ya 11. Kipindi cha pili tunarudi 11 au akarudi 14.
Naingia mimi sioni hapa mwanangu.
Haiwezi kuwa mechi ya namna hiyo. Kwa hapo tukaona kama Yanga tupambanie heshima yetu na heshima ipatikane. Hii bunge inabidi ipigwe marudio. Ipigwe marudio, iwe fair. Lakini sasa hivi ikarudiana.
Inua juu kidogo basi.
Imeisha, unaona imeisha.
Lakini bingwa kapewa kombe
Wewe unaona imeisha. Yanga ameondoka hapa anashangilia kwa maana heshima yetu haipatikani.
na medali.
Nganunua ndavaa. Sisi tuna heshima ambayo iko moyoni. Young Africans Sports Club huwezi kuivaa kirahisi rahisi ile heshima.
Shida ilikuwa ni nini?
Eh?
Ilikuwa nini mmekuwa chini?
Shida sasa hiyo shida hatuwezi kuelezea hapa. Wewe si macho hujaona?
Inaonekana kama mmekimbia.
Wewe hujaona? Wewe hujaona shida?
Mbona mmekimbia?
Mtu kashia kwenye 18. Ah jamani.
Kwa ndio
Sisi tupambanie heshima yetu. Kufungwa sio issue. Unafungwaje? Yaani unafungwaje ndio issue iko hapo.
kwani magoli waliofunga Simba alikuwa ni ya ovyo.
Kipindi cha kwanza tunacheza 11 au 11. Kipindi cha pili ndio shida ilipokuja.
Shida ipi hiyo?
Sisi 11 wao wakarudi 14. Kuja kukaba.
Walizidi.
Nyie mjaona waandishi, mbona kama mnaikataa pepo kilazima?
Lakini hamkutoka mapema semaji. Hamkutoka mapema baada ya kuzidi.
Muogopeni Mungu, semeni haki, hamjaona?
Pengine walisema leo ndio siku ambayo wanakuja kufundisha wachezaji wao namna ya kumfunga Young Africa. Hao ni mashabiki wa
Kama soko ndo hili, ndo hili tukutane mwezi wa tatu. Kama soko ndo hili, turudi tarehe mwezi wa tatu inshallah.
Ali magoli yamefungwa kipindi cha kwanza.
Bwana, kabla hatujafika huko, mtamhoji pia na Ahmed hapa. Tuna ahadi kutoka jana kwa rais wa Dar City Musa Mzenji kwa mtu atakayeshinda mechi ya leo angepata zawadi ya shilingi milioni 20. Kwa kuwa mwakilishi wao yuko hapa, tuna nafasi ya kuzungumza kidogo na yeye na mwakilishi wa Musa Mzenji karibu kuzungumza. Ahadi ilikuwa atakayeshinda apate milioni 20. Na hiyo mmefuatilia. Kwa hiyo tunaomba kusikia ahadi imekuwaje.
Hapo.
Tunagawana 10 10 au tunafanyaje?
Bado.
Maana sisi kabisa tuko hivi hapa. Maana sisi tuko tayari. Yaani kama tumeweza kuchukua heshima yetu kwenye pichi, tunaweza kuchukua pia heshima yetu kwenye hela hapa hapa. Mnasemaje?
Okay. Kwa sababu aliahidi kweli bingwa atapata milioni 20.
Kengele.
Simu ya nani asinyanyue sana juu. Simu yako sinyanyue juu sana.
Bingwa anapata milioni 20, lakini kutokana na president ameona kwamba hii ni timu ambayo ina mashabiki wake wa Dar City kutoka Simba na Dar City kutoka Yanga.
Mtanange.
Sasa ameliamua hili jambo, yeye atakwenda draw, lakini ataongeza, ataweka 20 kwa mshindi wa kwanza.
Ah! 20 kwa Simba, 20 kwa Yanga.
Kwa 20 kwa Simba, 20 kwa Yanga.
Makofi makofi.
Makofi, makofi, makofi. Wameliamua jambo liende salama.
Hiyo simu inanyanyua juu sana hiyo.
Hata ikinyuma itaingia hiyo. Toa hela. Alafu wewe.
Hela wanagawa, Ahmed aongee tuondoke.
Asante, asante, asante. Hii ni zawadi ya heshima. Hawa kombe, sisi heshima. 20 milioni.
Wa mechi hii kwa ushindi wa magoli 2.
Wakati tunaanza kampeni ya mechi hii, wakati tunatangaza mechi hii, tulisema bingwa anakwenda kukabidhiwa kombe, na bingwa kwenye mpira wa miguu anapatikana kwa ushindi wa magoli. Hatukukubaliana kwamba kuna mwingine atakwenda kupigania heshima ya kufunga mechi na mwingine atakwenda heshima ya kufunga magoli. Wote agreed ni kwamba tulichokubaliana ni kwamba bingwa anapatikana kwa magoli.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.